Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel bwana akaweza kuona picha yake ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha design kama shape ambalo yuko nalo ni baya kwelikweli. Watu wengi wameweza kumcheka, watu wengi wameweza kumkosoa, watu wengi wameweza kumlalamikia kwamba kwa nini alienda kujiharibu hivyo akafanya surgery ambayo surgery ilienda wrong. Wengine wakasema oh, alifanyiwa surgery na mwanafunzi ambaye alikuwa field. Wengine, kila mmoja by the way aliongea lake. Sasa Aunty Ezekiel bwana ameona kukata maneno yale aweze kuposti video, kwa sababu hiyo silikuwa ni picha. Kwa hiyo ameona aposti video ambayo inaonyesha shape lake halisi, kwa sababu video wanasemaga huwezi ukaedit video, au sio? Yeah, kama kuna wataalamu wa kuedit video sijui, lakini wanasemaga video huwezi ukaedit ukatengeneza mtu akawa anataka jamani na kalio kubwa kwenye video. Kwa hiyo Aunty Ezekiel hapa bwana ameposti hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba haya jamani, Ijumaa leo nawasubiria murua. Anasema mkimaliza umbea muje kuchukua na sabuni losheni mkakaze ngozi zenu jamani. Akaweka emoji ya kucheka kwamba watu wakimaliza umbea wakachukue sabuni na losheni. Huyu akaja akasema role model wangu Aunty Ezekiel. Huyu akaja akasema kwa hiyo tutegemee surgery kutoka kwako. Huyu akaja akasema kwamba mbona uendi kuchonga, unafanya mazoezi tu. Kwamba Chuchu Hans by the way ndo aliyesema role model wangu Aunty Ezekiel. So hapa anasema kwamba tutegemee surgery kama huendi kufanya surgery, kwamba kama ni role model wako Aunty Ezekiel na wewe pia kafanya surgery, mbona unategemea tu mazoezi? Yakaja akasema kumbe na wewe kama mie nampendaga sana Aunty Ezekiel. Kuna siku aliwahi nishauri kuhusu kutinda nyusi zangu, nikamuona mtu poa sana. Love you Aunty Ezekiel. Yakaja akasema mbona kalio hilo sio kama la kule kwa Shamsa. Yakaja akasema by the way kalio ambalo sasa wanalizungumzia la kwa Shamsa ndo lile ambalo linaonekana limepinda pinda. Yakaja akasema kumbe zigo nalo aisee. Sasa vile vikalio kama mchongoma yule ni nani? Watu wanauliza kwamba Aunty Ezekiel kwenye zile picha za mtu ana makalio kama mchongoma ni nani yule? Yakaja akasema ndio maana ameposti akiwa hana nguo ili muone. Yakaja akasema ndio maana ameposti akiwa hana nguo muone. Hapa mwingine pia akaja akasema sema nyama kajaza juu sana sasa. Amekuwa kama kimekuwa kama kichuguu cha mchwa. Anasema kwamba au ulimkopa dokta nini? So watu wanasema eti nyama zimejazwa sana juu. Yakaja akasema umeona wanyamazishe waliosema kalio lako limekuja juu juu kama breki za magari. Yakaja akasema pia kwamba shogangu, daktari wa sajali yako atakuwa shosti wa Ruby, maana kalio limekaa juu juu kama nundu za ngamia. Yakaja akasema kwamba Aunty Ezekiel utatua Aunty Ezekiel. Huyo ni Sarafina. Na Sarafina pia na yeye bwana, watu wanasema kwamba Aunty Ezekiel amekuwa kama na kalio kama la Sarafina. So Sarafina hapa amekuja na kusema mtatuua. Huyo akaja akasema kwamba unanichanganya mbona? Anasema kwamba kule walikuposti una kalio kama mkuki na huku uko tofauti. He, mnatuchanganya wambea. Huyo hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba mdomo unasaidia kula. Anasema nilitaka kucomment nikakumbuka hata kalio sina. Huyo akaja akasema pia kwamba sasa kama huna kalio unali, kwamba sasa kama huna kalio sasa kama huna kalio unalia nini? Anasema miguu una vipi? Jamani huyo alichokiandika sijui ameandika madudu gani. Kwa sababu anasema kwamba sema hili bwana, kalio lako limepandishwa sana kwenda juu. Sijui dokta alikuwa amelewa. Yakaja akasema vikalio vyako kama mchongoma vina trend bwana. Yakaja akasema pia kwamba dada, mbona kama tutakoma ile picha kumbe ilipigwa vibaya. Anasema kwamba tumeoneshwa video sasa. Anasema mzigo ni mzito sana huu, tutakoma wa Mbeya. Naona bwana. So hapa anasema picha inawezekana ilipigwa vibaya. Kusa akaja kuweka hapa emoji ya malove kama yote. Huyu akaja akasema unafaidi sana mzee baba. Yakaja akasema kwamba mnatumia kamera gani jamani? Yakaja akasema juzi kwenye baby shower ya Shamsa Ford aliyeedit kalio alikuwa ana ugomvi naye. Maana kalio aliweka juu kama linataka kupepea Liondoke. Yakaja akasema pia kwamba kwani vile vikalio sio vyako Aunty Ezekiel? Yakaja sasa tuishaliona kwa Shamsa Ford jinsi ambavyo lilivyo bwana. Yakaja akasema pia kwamba ila kalio la TANESCO mara lipo mara halipo, mara lingine liwe kubwa lingine dogo. Yakaja akasema pia kwamba ukiona Fina kwamba ukaona Fina anafaidi sana na yale makalio yake aliyopanda juu juu, ukasema hapana bwana, sitaki anishinde. Na wewe ukazidisha pakubwa zaidi, sio? Yakaja akasema hili kalio bwana itakuwa alibandika kulingana na event walai. Kwa sababu kwamba hivi unawekaga nini mpaka linakuwa upande halina shape nzuri, inakuwaje? Yakaja akasema msipige picha na simu za Tecno wherever wherever. Anasema kwa msipige simu na kwamba msipige picha na simu za Tecno wherever zenu zina pandisha juu kalio la msanii wetu. Oneni video yuko oneni video hiyo. Anasema yuko poa, kuleni chuma hicho. Kwa sababu kwamba nani kakwambia wambea tunataka kwamba wambea tunatakaga takataka ngozi unakuta tumepauka mijuso. Jamani huyu sijui maana gani? Yakaja akasema kwamba hivi kilipo akitazama mtoto wake inakuwaje? Au ndo mambo ya kizungu nini? Naona utamaduni wa Kitanzania unavyopigwa teke kusudi. Anasema Mungu kiepushe kizazi changu na hizi mambo. Yakaja akasema stili makalio ni mabaya tu. Yakaja akasema kwamba mmejibiwa kishangazi, amejibiwa kishangazi, wakubwa hawaongeagi sana, ni vitendo tu. Anasema mtakoma. Yakaja akasema pia kwamba bora maana wameedit kule kwa Shamsa Ford. Yakaja akasema pia kwamba yani Aunty Ezekiel umeanza kuwapa maneno yao kabisa wenye makasiriko, ndio maana ngozi zao hazinawiri kwa roho zao mbaya. Sema kwamba washauri kwanza waache chuki binafsi, alafu ndo waje kununua murua. Do, haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.